Tusiwe wavivu katika kufanya kheri, hasa kuchangia mambo ya kheri kama haya.
Naam.
Leo ni wangapi wamesilimu kupitia Mahaasin? Leo ni wangapi wamejua udhu wao kupitia Mahaasin na wanaswali?
Sahihi.
Leo ni wangapi wamejua kwamba shirki haifai kupitia Mahaasin?
Mm.
Leo ni wangapi wameelezwa fadhila za wazazi wao mpaka wakawa sasa hivi wako close na wazazi wao kupitia Mahaasin?
Mm.
Kwa hiyo kuna kheri chungu nzima zinazofanyika kupitia Mahaasin ambazo zinafundisha watu. Wewe mchangiaji wa 1000, 2000, 5000, 10,000 ndio sababu ya yule kuelimika, ambayo unaingia katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ilmi yuntafa'u bihi, wewe unapata thawabu hata ukifa leo.
Naam.
Sadaka endelevu kwa marehemu ni bora zaidi, lakini sadaka endelevu kama hivi, kwa sababu yeye ametoa Mahaasin kwa lengo la wale marehemu zake.
Sahihi. Mm.
Mahaasin hii huwezi kuijua itasimama lini, inaweza ikafika mpaka kiyama, lakini
Lini? Mm.
Huwezi kujua
sababu ya kuifikisha huko ni nani? Ni wewe. Kwa hiyo na wale kule watakuwa wanapata mpaka Mahaasin isimame huko.
ni wewe.
Tunaomba Allah aidumishe mpaka huko mwisho wa dunia.
Allahumma amin ya rabbal alamin.
Allahumma amin. Kwa hiyo utakuwa umewasaidia mangapi marehemu wako? Ya, mzazi hakuna anaweza kumlipa mzazi wake yoyote kwa yale ambayo aliyofanyiwa, kwa sababu angalia Allah namna alivyowaelezea wazazi wawili.
Mm. Sahihi. Mm. Mm.
Akaja kwa mama tu akasema hamalatu ummuhu wahnan ala wahn, mama yake wakati amembebea mimba alikuwa akipata madhila juu ya madhila.
Mm.
Hakumtaja baba. Kwa sababu gani? Kwa sababu mara nyingi mtoto anapoanza kupata ufahamu, anaziona zile harakati za baba yake anazomfanyia ihsani mtoto yule, mara amekuja na biskuti, mara amekuja na nini, lakini hakuna mtoto anaokumbuka mama yake wakati amemweka tumboni na wakati anamnyonyesha. Ndio maana Allah kwenye Qur'an akamtaja mama tu kuonyesha kwamba haya baba utayaona mwenyewe ukianza kukua, harakati za baba. Hamli pale nyumbani mpaka baba aende kazini, husomi pale nyumbani mpaka baba aende, yote wayaona mpaka unakuwa hivyo, lakini yale ya mama hukuyaona.
Sahihi.
Ndio maana Allah akayataja rasmi kwenye Qur'an.
Mm.
Lakini watu wote hao wamepata tabu juu ya watoto.
Naam.
Bila shaka, bila shaka.
Kwa hiyo Mtume anasema hakuna anaweza kumlipa mama yake na baba yake, labda aje mkute mzazi wake ni mtumwa sehemu, amnunue alafu amwachie huru.
Mm.
Amwache huru.
Utalipata lini hilo?
Allahu akbar.
Huwezi kulipata. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba ni uzito kusema kwamba wamlipa. Kwa hiyo kikubwa sisi ni kuwakumbuka wazazi wetu ambao wako hai, tuishi nao vizuri, tuwasimamie mambo yao, shida zao tuzitatue.
Mm. Mm.
Wale ambao Mungu amewachagua na amewahitari, basi tutoe sadaka kama hivyo.
Naam.
Maana yake kwamba tunapopata fursa kama hizi za wazazi wetu, basi kila mmoja ajitahidi kwa mzazi wake.
Mm.
Hili litawasaidia sana.
Haya.
الحال فينا ما استقر، والنور غاب وما ظهر.